Sababu tupo mpaka baada ya kufunga Sabato na mambo mengine yataendelea. Nadhani kutawanyika kwetu ni kesho. Sawa jamani, eh? Ya, sasa ili kwamba kuanzia sasa hivi tuhakikishe tuko kwenye utulivu, asiwepo mtu akubeba begi akaondoka. Lazima tuamke, tuweke mazingira kama tulivyoyakuta. Kwa hiyo hatujatangaza mwananzengo kubeba begi kuondoka humu. Bado tuko kwenye kambi na bado bima yetu ni active kwa siku ya leo, itaturuhusu kuondoka kesho ndani ya masaa 8. Tuko pamoja eh? Lakini kwa ruhusa yenu tu na kibali chenu na kibali cha mtaaluma, naomba nifanye jambo moja hapa kidogo. Mtaaluma, samahani. Yule Elia Nteminyanda uko wapi? Elia Nteminyanda yuko wapi? Elia, kimbia hapa, kimbia. Sasa jamani, labda nimemsimamisha huyu. Mtaaluma amemgusia kidogo tu, lakini mi nadhani nimseme kidogo. Wakati tukianza mikutano yetu hapakuwa hivi, hapa hapakuwa hivi. Na yeye tulipomuomba kwamba sasa tusaidie, yeye ameanzisha huduma au shughuli za upambaji. Yaani yeye ndio maono yake, ni dekoleta mzuri huyu, hata anafikiri vitu gani afanye vikubwa katika upambaji, na ndivyo alivyoanza. Na sisi tunadhani tumtie moyo kwamba mwanzo mdogo utaleta mwanzo mkubwa, si ndio? Baadaye mambo makubwa eh? Na yale makubwa makubwa ndivyo yanavyoanza. Na mimi kama hautojali mtaaluma wangu, basi kama hautojali namna yoyote, tumwandalie hata na yeye cheti tu cha upambaji jamani, si ndio? Sasa kama amejitolea, afu haya mapambo kayaagiza yeye mwenyewe kutoka Kisesa, yamekuja, ametuomba tu pini tu na riboni, basi akafanya kazi hii. Sasa tusimshukuru? Na wakati wote tunasema ukiwa na shughuli ya upambaji kwenye program zetu huko, yupo tu, chukua namba zake, gharama zake ni nzuri, alafu ni mmoja wa vijana wetu kanisani. Tumtie moyo basi. Unajua shida yetu nini? Sasa tutaki kuwainua wa kwetu, tunataka tukawainue wa mataifa huko. Kwa hiyo mi naomba tu, na mtaaluma ametikisa kichwa habari ya cheti, najua atapata cheti. Ya wiki ijayo atapata cheti kitamfikia ili kumshukuru kwa ajili ya taaluma yake, si ndio jamani? Ya, kwa hiyo yupo kanisa la Bujora, mtaa wa Isangijo, na hii shughuli ameianza, na anasema hata mkitaka namna gani ya mafunzo kufundisha hiki kinapambwa hiki, hiki kinakaa hivi, rangi hii inaenda hivi, hayo mambo ameyasomea. Haleluya. Basi Bwana akubariki sana Elia, tumeona mchango wako na nadhani tukupongeze hivyo. Bwana akubariki. Basi mtaaluma mimi na haya namba za simu, kwani akisema namba za simu ni dhambi? Haya, sema.
Unaweza kunipata kupitia namba ifuatayo: 07 60 97 87 71, 07 60 97 87 71. Tunapamba katika matukio mbalimbali, harusi, send-off, mahafali, hata shughuli zote za kiserikali, pia hata mahafali pamoja na makanisani. Kama kuna kanisa ambalo linahitaji mpambaji, tunafika popote, na tumedhihirisha hivyo, tumekwisha kufika hadi Tarime. Kwa hiyo popote tuna imani tutafika. Kwa hiyo ukiwa na shida, sisi tupo kwa ajili ya kazi. Asante.
Majina ni Elia Teminyanda. Jina la biashara anaitwa Elia Mapambo Kisesa Mwanza. Hai, yuko vizuri. Asante, asante Elia. Basi mtaaluma nakushukuru. Sasa
Basi niwaombe mkapumzike. Kipindi hiki tunapokuwa Tunafunga Sabato kwa somo maalum sana kutoka kwa Bwana Paulo Emmanuel Kishushu.